Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ufisadi wasababisha baadhi ya wenye fursa duniani kutumia fursa hizo kusambaza vifaa duni vya matibabu dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19, aonya Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Leo siku ya kunawa mikono duniani, bado mamilioni ya watu hawana fursa ya kufanya hivyo kama njia mojawapo kujikinga na magonjwa ikiwemo COVID-19. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Msumbiji ambako mradi wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD umewezesha mwanamke mmoja mchuuzi wa samaki kuweza kumiliki boti ya uvuvi na bado ana ndoto zaidi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Oktoba 15 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kunawa mikono, hali kadhalika siku ya mwanamke wa kijijini. Nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Ufisadi ni uhalifu, ukiukaji wa maadili na usaliti wa hali ya juu kwa imani ya umma, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika taarifa yake aliyoitoa hii leo kuhusu ufisadi na janga la corona au COVID-19, akisema kuwa baadhi ya watu kupitia ufisadi wanauza hata vifaa vya matibabu visivyokidhi viwango. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Katika taarifa hiyo, Guterres amesema athari za ufisadi zinakuwa mbaya zaidi hasa wakati kunapokuwa na migogoro kama wakati huu ambapo dunia inakabiliwa na janga la COVID-19.
The response to the virus is creating new opportunities to exploit weak oversight and inadequate transparency, diverting funds away from people in their hour of greatest need.
Hatua za kupambana na virusi hivyo zinatoa fursa mpya za kutumia uangalizi dhaifu na kutokuwepo kwa uwazi, kupeleka fedha mbali na watu katika wakati ambao wanazihitaji zaidi.
Governments may act in haste without verifying suppliers or determine fair prices, the greatest need.
Serikali zinaweza kuchukua hatua haraka bila kuhakiki wauzaji au kubaini bei nzuri.
Governments may act in haste without verifying suppliers or determine fair prices.
Ameongeza kuwa wafanyabiashara wasio waaminifu wanatengeneza bidhaa zenye kasoro kama vile mashine za kusaidia kupumua zenye hitilafu, vipimo visivyokidhi viwango au dawa bandia. Pia amesema ushirikiano kati ya wale wanaodhibiti minyororo ya usambazaji umesababisha kuwa na gharama kubwa za bidhaa zinazohitajika zaidi, kutapeli soko na kuwanyima wengi matibabu ya kuokoa maisha. Kwa mantiki hiyo, katibu mkuu amesisitiza.
We must work together to stop such thievery and exploitation by clamping down on illicit financial flows and tax evaders, tackling the vested interest sources are spent nationally.
Lazima tushirikiane kukomesha wizi na utapeli kama huu kwa kubana mtiririko haramu wa kifedha na maficho ya ushuru na kuwa na umakini mkubwa wa jinsi rasilimali zinavyotumika kitaifa.
Together we must create more robust systems of accountability, transparency and integrity without delay.
Kwa pamoja lazima tuunde mifumo thabiti zaidi ya uwajibikaji, uwazi na uadilifu bila kuchelewa.
We must hold leaders to account. Together we must create more robust systems of accountability, transparency and integrity without delay.
Lazima tuwajibishe viongozi na wafanyabiashara lazima wachukue hatua za uwajibikaji.
We must hold leaders to account.
Guterres ameongeza kuwa kwa muda mrefu ufisadi ni donda ndugu litakaloweka hatarini malengo ya maendeleo endelevu SDGs lisiposhughulikiwa.
Ingawa kunawa mikono kwa sabuni ni muhimu katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa corona au COVID-19, mamilioni ya watu duniani hawana mahali pa kunawia mikono, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika siku ya kimataifa ya kunawa mikono hii leo. Ahimidiwe Olotu anafafanua zaidi.
UNICEF inasema kwa mujibu wa makadirio ya hivi karibuni, watu watatu pekee kati ya watano ulimwenguni kote ndio wana vifaa vya msingi vya kunawa mikono. Asilimia 40 ya watu wote duniani au watu bilioni 3 hawana vifaa vya kunawa mikono vyenye maji na sabuni nyumbani mwao. Takribani robo tatu ya watu katika nchi masikini zinakosa vifaa vya kunawa mikono nyumbani. Asilimia 43 ya shule hazina vifaa vya kunawa mikono vyenye maji na sabuni na hivyo kuwaathiri watoto milioni 818. Makadirio yameendelea kuweka wazi kuwa katika nchi masikini shule 7 kati ya shule 10 hazina mahali pa watoto kunawa mikono kwa maji na sabuni. Aidha, katika nchi 60 ambazo zimetambuliwa kama zenye hatari zaidi ya kiafya na majanga ya kibinadamu kutokana na virusi vya korona, watu wawili kati ya watatu, yaani watu bilioni 1 kwa ujumla, wanakosa vifaa vya msingi vya kunawa mikono kwa sabuni na maji nyumbani, na nusu ya watu wote hao ni watoto. Watoto watatu kati ya wanne wakati wa utafiti walionyesha kukosa huduma za msingi za kunawa mikono katika shule zao mwanzoni mwa mlipuko wa janga la virusi vya korona. Nusu ya watoto wote walikosa huduma za msingi za maji na zaidi ya nusu walikosa huduma za kujisafi. Vilevile, kwa mujibu wa UNICEF, katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, asilimia 63 ya watu katika maeneo ya mijini, sawa na watu milioni 258, wanakosa mazingira ya kunawa mikono. Takribani asilimia 47 ya watu wa Afrika Kusini kwa mfano, au watu milioni 18, wanakosa vifaa vya msingi vya kunawa mikono nyumbani.
Kelly Anneila ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa maji, kujisafi na usafi wa UNICEF amenukuliwa akisema haikubaliki kwamba jamii zilizo katika mazingira magumu zaidi haziwezi kutumia njia rahisi kujilinda wao na wapendwa wao. Lazima tuchukue hatua za haraka ili kufanya kunawa mikono na sabuni vipatikane kwa kila mtu, kila mahali, sasa na baadaye.
Na punde basi katika mashinani tutasikia ndoto mwanamke mmoja mmiliki wa boti ya uvuvi huko nchini Msumbiji kutaka kumiliki mitumbwi mitano ya uvuvi baada ya uwezeshaji kutoka Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, hata na video, na unaweza vile vile kupakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Leo ni siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini, ikimulika umuhimu wa kujenga mnepo kwa kundi hilo wakati huu ambapo dunia imekumbwa na janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Jason Nyakundi anafafanua zaidi.
Umoja wa Mataifa kupitia ukurasa wake maalum wa siku hii unasema kuwa wanawake na wasichana wako upande wa changamoto zaidi wakati huu wa janga, changamoto ambayo inaongezwa zaidi ukizingatia mazingira wanamoishi ya vijijini. Wanawake wa vijijini wakiwa na jukumu la msingi kwenye kilimo, uhakika wa chakula na lishe, wanakabiliwa na changamoto katika maisha yao ya kila siku. Jawabu ni uwekezaji maeneo ya vijijini unaojali jinsia, na ndiyo maana maudhui ya siku ya leo mwaka huu ni kujenga mnepo wa wanawake wa vijijini wakati huu wa janga la COVID-19. Nchini Sierra Leone, mfuko wa maendeleo ya kilimo wa Umoja wa Mataifa IFAD uliwezesha kuanzishwa kwa benki ya vijijini ambazo zilikuwa mkombozi wa kupatia mikopo wananchi wakati wa Ebola na baada ya gonjwa hilo. Akikumbuka hali ilivyokuwa wakati wa Ebola, Zainab Kagbo ambaye ni mchuuzi na mkulima anasema
Ebola time,
Wakati wa Ebola nilikuwa najificha siku nzima na kurejea usiku.
I dey hide. Wey we can go na bush yanda we dey go hide.
Ilikuwa vigumu kwetu, ulikuwa huoni wafanyabiashara na kulikuwa hakuna cha kuuza.
All dey net back. So e difficult for we.
Hakuna mfanyabiashara ambaye aliweza kutuuzia kitu na sisi hatukuweza kwenda kwao kununua chochote.
You no dey see trader, nothing no dey for sell.
Tulibakia msituni.
No trader no dey come na for sell.
Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu sana kwetu, magumu sana wakati wa Ebola.
You back, you no dey comot for go buy. We dey no more na Ebola time.
benki hizo zimenufaisha zaidi ya 200,000 wakati wa Ebola na hata wakati wa sasa wa janga la COVID-19 kwa kuendelea kukopesha wakazi wa vijijini akiwemo Zainab.
Wey dem loan you 500, you dey pay am for period of 6 months.
Kwa mkopo wa $50 napatiwa kipindi cha miezi 6 kurejesha mkopo.
The money we dey pay agriculture and machine dem, dem plow for we.
Natumia fedha kukodisha trekta kwa ajili ya kupalilia shamba, na fedha inayobakia nalipia karo ya shule ya watoto wangu. Unajua nina watoto wengi wanaokwenda shule.
The half wey dey left, I dey wey dey go school.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Mariamo Fermino kutoka Msumbiji, huyu ambaye awali alikuwa hohehahe, lakini mradi wa IFAD wa Propesca wa kupatia fedha wakazi wa vijijini kununua vifaa vya uvuvi ulimwezesha kuanza kuchuza samaki, lakini sasa amenunua mtumbwi mmoja wa uvuvi na bado ana ndoto zaidi.
Kinde kiwona khwaka irina
Kazi yangu ni uchuuzi wa samaki. Nilijifunza kuvua samaki kwa sababu niliona jinsi rafiki zangu wavuvi wanavyoboresha maisha yao kwa kuchuuza samaki. Niliponunua mtumbwi wangu wa kwanza wa uvuvi nilifurahi sana. Mradi wa Propesca unasaidia sana kuongeza kipato cha familia. Ninafurahia nilicho nacho sasa, na siku moja natamani kumiliki mitumbwi mitano ya uvuvi.
Kaaphela kirina mwateya 5.
Naam, hongera sana Mariamo Fermino na kila laheri katika ndoto zako. Nami sasa nakunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka kesho ni Ijumaa. Lakini pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, picha na makala na sauti, na ukaweza kupakua. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.